Na kuna mifano mingi mingi ya kuelezea haya. Kwa hivyo kimsingi Nabii Musa alimtabiri Mtume Muhammad. Tuna maandiko zaidi ya 80 katika Injili, katika Torati. Lakini mukhtasar tu ni kwamba katika mtume ambaye amepata bahati ya kutabiriwa na manabii zaidi ya manabii 20 katika vitabu vilivyotangulia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Karibuni sana wapenzi wafuatiliaji wa channel ya Warning of the Last Days. Karibuni, karibuni sana mahali popote sauti inapowafikia, na wakaribisha sana kwenye kipindi ambacho tumekuwa nacho kwa muda mrefu, kipindi cha uchambuzi wa Qur'ani pamoja na Biblia. Nawakaribisha sana nyote, na naamini ya kwamba Mungu ametulinda na anahitaji tuweze kufahamu kweli. Leo ni siku nyingine tena tunaingia katika part 3, sehemu ya tatu ya kuangalia kama Muhammad ameweza kutabiriwa katika maandiko matakatifu, maana kumekuwa na madai na maoni tofauti tofauti kuhusiana na maswala haya ya kusema ya kwamba Muhammad yuko kwenye ndani ya Biblia. Kwa hivyo nakukaribisha sana tuweze kusikiliza Waislamu tukichunguza pia na Biblia inasemaje. Kama bado hujaangalia katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, basi ni vizuri uweze kuangalia ili uweze kuhakikisha ya kwamba unafuatilia kwa kina na uweze kuelewa kwa upana. Maana Waislamu wanadai ya kwamba Muhammad ametabiriwa kwenye Biblia. Je, maswali hayo ama madai hayo ni ya kweli? Ambatana nami ili tuweze kujua ukweli uko wapi. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kuwa nasi. Tunashukuru na kulihimidi jina lako, maana umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Tunashukuru na kulihimidi jina lako. Tusamee sisi wakosefu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ukanene kwenye kinywa changu, zaidi ya yote ukafungue wasikilizaji pamoja nami, ukanipe uelewa. Tazama, sisi hatuwezi tukajua ukweli ila kwa Roho yako Mtakatifu. Tumiminie Roho yako Mtakatifu atuongoze, zaidi ya yote mibaraka yako iwe juu yetu. Patana mahitaji ya kila mmoja wetu, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Haya, basi katika sehemu ya kwanza tuliweza kujifundisha mambo mengi na tukaweza kuona madai ya Waislamu jinsi wanavyosema ya kwamba Nabii Muhammad ako kwenye Biblia, na andiko lao ambalo walikuwa nalidai ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake ni wa 18 kuendelea. Tukaona wakisema ya kwamba nabii aliyetabiriwa pale mfano wa Musa bila shaka ni Nabii Muhammad. Lakini ninakuwa na maswali mengi pamoja na kuwa na mshangao ati Muhammad yapatikane kwenye Biblia. Nashangaa sana wakati ambapo Waislamu wanasema kitabu cha Biblia sio kitabu cha Mungu. Inawezekanaje tena Muhammad aweze kupatikana ndani ya kitabu cha Biblia? Lakini tufahamu ya kwamba maandiko yote yaliyoko kwenye Biblia yamemlenga Kristo, yamemlenga Kristo. Manabii wote ambao wako kwenye Biblia kuanzia Nabii Musa kuja mpaka nabii wa mwisho, wote walikuwa wananena habari za Kristo. Yaani hata Kristo mwenyewe anahakikisha hivi, anasema, angalia, maandiko yote kuanzia Genesis to Revelation yanazungumzia kuhusiana na Kristo Yesu, wala si mwingine. Tunaposoma kitabu cha Yohana 20 mstari wake ni wa 30, inatuambia hivi, sikiliza. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa hivyo Biblia hii imeweza kuandikwa ili watu waweze kumwamini Kristo. Inamaanisha jumbe, the message in the Bible. Jumbe hizo zimeweza kuandikwa, zimeweza kunakiliwa na zinaanza kuandikwa na mtu anayeitwa Moses. Anaandika kitabu cha Genesis, Hesabu, Kutoka, Walawi. Kwa hivyo hizo jumbe zote Kuja kwa kina Isaya, manabii wengineo wote waliofuata waliweza kunena habari za Kristo. Kwa hivyo mtu asikwambie ya kwamba kwenye Biblia kuna habari za Muhammad. Hapana. Biblia mzima imebeba the message ambayo inamlenga the Jesus Christ, the Son of God. Ndio naona kwenye Biblia hii katika kitabu cha Yohana Injili inasema hivi, Yohana Injili 1 mstari wake ni 43, tutasoma mpaka 46. Sikia. Angalia, inasema hivi: siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya. Huyo ni Yesu. Naye akamuona Filipo. Yesu akamuona Filipo. Yesu akamwambia nifuate. Alipomuona Filipo akamwambia nifuate. Verse 44 inasema, naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petero. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Kwa hivyo hii ni ushahidi ya pili ya kwamba Filipo huyu akamwambia Nathanieli ya kwamba nimemuona Kristo, yeye aliyeandikwa katika Torati ya Musa pamoja na manabii. Inamaanisha manabii waliandika habari za Kristo, sio habari za Muhammad. Inamaanisha Musa aliandika habari za Yesu Kristo. Angalia, mtu asikudanganye aseme ya kwamba ni habari za Muhammad. Hakuna kwenye Torati, hakuna habari za Muhammad, hakuna. Ni Waislamu wanajaribu kupiga viraka maandiko ili waweze kuconfuse baada ya Wakristo waweze kuamini ya kwamba kweli Nabii Muhammad yuko kwenye vitabu vya Musa. Ndio naona tunapoitisha unabii wa Mtume Muhammad kwenye vitabu vilivyotangulia, wanamalizia kusema vitabu hivyo viliharibiwa. Sasa kweli kama hivi vilikuwa ni vitabu vya Mungu, Mungu anaweza acha vitabu vyake viharibiwe? Yeah? Hakuna kitu kama hiyo. Na mlijuaje vimeharibiwa? Mlijuaje vimeharibiwa wakati hamuna original? Yeah? Wao ni Muhammad anakuja kuwachezea hapo, kuwapigisha shere hapo. Kwa hivyo Filipo na Nathanieli, Filipo akamwambia Nathanieli, nimemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati yake. Sasa Waislamu tuambie, Yesu habari zake ziko kwa Torati. Ni Torati kitabu gani, namba ngapi? Maana Filipo huyu ambaye ni mkubwa kwa Muhammad, yani Filipo alitangulia walipokuwa wanasoma Torati, wacha tuwashumu sasa, walikuwa wanasoma Torati, Torati iliyo sahihi. Huyu Filipo anasema Torati iliyo sahihi, maana Waislamu wanatuambia Torati iliharibiwa, lakini hawatuambii iliharibiwa mwaka gani. Je, iliharibiwa mwaka gani? Hiyo ndio tunataka tujue pia, iliharibiwa mwaka gani? Ni kipindi Yesu anazaliwa ama ni kipindi Yesu ameondoka duniani? Basi kama ni kipindi ambacho Yesu amezaliwa na ako duniani, tunaona huyu ambaye ni Filipo anahakikisha, anasema kuna habari za Yesu katika kitabu cha Torati ya Musa, na pia anasema manabii wamenena habari zake. Swali, kama leo Waislamu watapinga habari za Filipo, watuambie kipindi cha Filipo Torati ilikuwa imeharibiwa ama ilikuwa imeharibiwa, na watuambie iliharibiwa wakati gani? Maana kipindi cha Yesu, Filipo anamwambia Nathanieli, nimemwona yeye aliyeandikwa katika Torati ya Musa na manabii. Angalia, tutasoma sasa kitabu cha Yohana 5. Yesu mwenyewe anaendelea kusisitiza mkazo, kutilia mkazo. Nafanya kitu kinaitwa recap, bado hatujaanza somo letu, lazima tusikilize madai ya Waislamu alafu tuangalie na Biblia. Kitabu cha Yohana 5 mstari wake ni 45, tusome mpaka 47. Inasema, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnaye mtumainia nyinyi. Kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu. Yesu mwenyewe anahakikisha pia, anasema Musa aliandika habari zangu.
Je, tuachane na haya maneno, tuamini maneno ya Qur'an ambayo inasema ya kwamba Torati iliharibiwa? Maana ukisema tu Torati imeharibiwa, basi inamaanisha yote ambayo Musa ameongea ni ya uongo. Lakini mkumbuke swali langu nauliza, wakati Yesu ako hai, Torati ilikuwa imeharibiwa? Kama haijaharibiwa, basi habari za Yesu ziko hapo. Naye Yesu anasema habari zake zimeandikwa na Nabii Musa. Nasema kama mngelimwamini Musa, basi mngeamini na mimi pia, maana Musa aliandika habari zangu. Basi nafikiri hiyo ilikuwa ni recap. Kwa hivyo kumtafuta Nabii Muhammad kwenye Biblia ni kama kutafuta shindano ndani ya bahari. Karibuni sana tuweze kuendelea na jongea na Korani yako pamoja na Biblia yako na kitabu uweze kuandika presentation hii ya tatu, mafungo ambayo nitaweza kutoa ya kuhakikisha ya kwamba Kristo ndiye mlengwa from Genesis to Revelation. Yeye ndiye mlengwa. Na pia nimetoa baadhi ya maandiko ambaye Kristo mwenyewe anasema ya kwamba Musa aliandika habari zangu. Basi tutaendelea kuwasikiliza Waislamu. Hebu tuwasikilize alafu tukuje tuchambue maandiko yanasemaje. Karibuni sana wana wa Mungu.
Miongoni mwa ndugu zao, yani nitawaletea nabii kutoka kwa ndugu zao. Hawa wanaoambiwa hapa ni wana wa Israeli. Kwanza huyo atakayekuja ni nabii la mwanzo. La mwanzo. Hakuna Mkristo yoyote duniani anayeamini kwamba Yesu ni nabii. Hilo la kwanza. Maana yake utabiri huu wa nabii kwa imani ya Kikristo hauwezi kukubalika. Wao ndo wanatakiwa wawe wa mwanzo kukanusha kwamba anayekusudiwa hapa sio Yesu, kwa sababu wao hawaamini kuwa Yesu ni nabii.
Baada ya kumsikiliza anasema ya kwamba sisi tunampinga Kristo ya kwamba yeye siyo nabii. Sisi hatuamini Kristo kama nabii. Kwanza huo ni uongo kabisa. Waislamu wanatusingizia. Waislamu wanatusingizia. Sijawahi sikia Mkristo ambaye anapinga ya kwamba Kristo sio nabii. Sijawahi. Sijawahi kabisa. Sijawahi sikia kabisa ati Mkristo apinge ya kwamba Yesu sio nabii. Labda tupate Mkristo katika karne hii ya 2025 ajitokeze apinge ya kwamba Yesu sio nabii. Sisi tunaamini hivi kwenye kitabu cha Mathayo 21 mstari wake ni wa 11. Angalia. Mkutano akasema huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Kwa hivyo Yesu alipokuwa duniani, wakati huo watu walimtambua wakasema huyu, na mkutano wakasema huyu ni nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Angalia. Kwa hivyo hawa walielewa ya kwamba Yesu ni nabii. Angalia. Endelee, nasema kwenye kitabu cha Marko 6 mstari wake ni wa 4. Yesu mwenyewe anasema hivi. Angalia. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Yesu hapa anasema anajitambua mwenyewe kama nabii. Sasa mnataka tupinge hii? Hii hatuwezi tukapinga. Waislamu wacha kutusingizia. Tunaamini Yesu kama nabii, period. Hakuna Mkristo ambaye anapinga Yesu na kusema ya kwamba sio nabii. Hakuna, wacha kutudanganya. Kwenye kitabu cha Luka 24 mstari wake ni wa 19, sikiliza. Yesu anasema, akawauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii. Watu wote walielewa ya kwamba Yesu ni nabii. Angalia. Angalia, Yesu alipowauliza walipokuwa njiani, wanaanza kwa kusema Yesu wa Nazareti, mtu aliyekuwa nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Angalia. Kwa hivyo Yesu ni nabii. Angalia. Kile kitu ambacho kinachanganya Waislamu, labda tunaposema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wanafikiria ya kwamba sasa tunakana ya kwamba yeye sio nabii. Hapana. Yesu ni mwana wa Mungu na pia alikuja kama nabii na pia anaitwa Simba wa Yuda. Yaani ako na title mingi. Ako na title. Yeye ni yote, ndani ya yote na katika yote. Wakolosai nafikiri ni 2:11. Angalia. Yesu huwezi ukamweka kwa kabox hivi ati kumweka kwa position moja hivi, hapana. Tunapokuja Kwa nabii, yeye ndio nabii mkuu. Tunapokuja pia anaitwa kohani. Kwa hivyo majina hayo yasiwachanganye Waislamu. Yesu anapoitwa kohani, msifikirie ya kwamba sasa yeye si nabii. Anapoitwa mwana wa Mungu, msifikirie ya kwamba yeye sio nabii. Hapana, yeye ni yote katika yote. Hebu tuwasikilize, alafu tukuje tuangalie wanaendelea kusemaje.
Lakini na Yesu anasemaje? Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Yesu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja kwenu. Mimi sitaki kwenda mbali. Hapa tu, kama Mkristo anajua falsafa za Biblia na wanatheolojia wazuri ambao wamekaa wakasoma wakajua kwamba Biblia inapotabiri inasema kitu gani. Huyu aliyetabiriwa hapa ni nani zaidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bwana Yesu anasema mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi, yani kwenu nyinyi wanafunzi wangu, kwenu nyinyi ulimwengu, kwenu ninyi wana wa Israeli, ni bora yawafaa, yani ni vizuri zaidi kwenu, ni jambo jema kwenu mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja kwenu. Huyu msaidizi hawezi kuja duniani mpaka Yesu aondoke. Huyo ni msaidizi wa namna gani? Yesu kaweka sharti, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hawezi kuja kwenu. Kwa hiyo huyu msaidizi anayemzungumzia Yesu ni msaidizi ambaye haji mpaka Yesu aondoke. Huyo ni wa namna gani? Huyu anachukua nafasi ile ile aliyokuwa nayo yule aliyekuwepo pale kabla. Kwa hivyo huyo msaidizi ambaye atakuja baada ya Yesu kuondoka anakuja kuchukua nafasi ile ile ya Yesu aliyokuwa nayo. Yesu nafasi yake ni nani? Ni nabii, ni mtume. Kwa hiyo huyo msaidizi lazima atakuwa nabii na mtume. Yesu anasema mimi nisipoondoka hawezi kuja kwenu. Kwa hivyo huyu msaidizi huyu, Allahu Akbar, maelezo yake yako wazi sana.
Haya, angalia. Kwa hivyo Waislamu leo wanaendelea kunukuu baadhi ya maandiko na sasa wamefika kwenye Agano Jipya. Tukamsikiliza Shabani katika part 2, akakuja kwenye kitabu cha Isaya. Sasa huyu ametuleta kwenye kitabu cha Yohana Injili. Angalia, anatuambia Yesu alitabiri ya kwamba lazima yeye aondoke alafu nabii mwingine akuje. Sikiliza, amesoma kitabu cha Yohana Injili 16 mstari wake ni wa 7. Andiko hili linasema hivi, sikilizeni wana wa Mungu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa hivyo kwenye hili andiko Yesu anaahidi wanafunzi, anawaahidi, anawaambia lazima aweze kuondoka, na anapoondoka basi msaidizi huyo ataweza kuja, na anasema nitawatumia huyo msaidizi, hatakuja kwenu. Sasa Waislamu wanasema huyo msaidizi ambaye ameitwa pale Roho wa kweli, wanasema ni Mtume Muhammad. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Msiba mkubwa sana. Sasa nataka tuangalie, wapenzi wafuatiliaji, nataka tuangalie, je, anaweza kuwa Muhammad huyu ambaye Yesu Kristo alimtabiri kwenye kitabu cha Yohana 16 mstari wake ni wa 7, huyu msaidizi ambaye ni wa kweli, je, anaweza kuwa ni Nabii Muhammad? Ambatana nami. Tunaelewa ya kwamba Yesu aliwaahidi wanafunzi akawaambia hivi, sikiliza kwenye kitabu cha Luka. Angalia Luka 24 mstari wake ni wa 48. Yesu akawaambia, baada ya Yesu kutoka kwa wafu, baada ya kufufuka, alikuja akawaambia hivi, sikiliza, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Naambia wanafunzi, nyinyi ndio mashahidi wa mambo hayo. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe uwezo utokao juu. Kwa hivyo Yesu aliwaahidi wanafunzi akawaambia, mkae hata nitakapowavika uwezo, kaeni mjini huu, yani wakae Yerusalemu. Kwa hivyo wanafunzi, hili maneno ya Yesu yatimie, lazima wapate nguvu, lazima wavikwe nguvu. Kwa hivyo lazima wavikwe nguvu, uwezo. Kwa hivyo Yesu kwenye kitabu cha Mathayo amesema nitawapa ahadi ambayo Baba aliwaahidi kuwapa. Alafu anasema nitawapa nguvu, lakini mkae hapa Yerusalemu, kaeni mjini. Sasa kwenye kitabu cha Yohana 16 anasema nami nitawapa msaidizi. Kwenye kitabu cha Luka amesema ahadi.
Nguvu, nitawapa nguvu. Kwa hivyo Waislamu wanaposikia msaidizi mwingine wanasema ni Nabii Muhammad, lakini Yesu anapoondoka pap, yule ambaye anakuja kulingana na kitabu cha Luka ni ahadi ya Mungu, the promise of God, ambayo Yesu ameita pale nguvu, the power. Kwa hivyo baada ya Yesu kuondoka lazima wapate power, na wanapata wakiwa katika Yerusalemu. Hiyo weka kwa mawazo, tutakuja tuangalie baadaye. Sikia, tusome kitabu ni cha Yohana 15 mstari wake ni wa 26. Sikiliza, inasema hivi: lakini hajapo huyo msaidizi. Yesu anaendelea kusema huyo msaidizi atakapokuja, nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Angalia, lakini hajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kwa hivyo huyu Roho ambaye ndio msaidizi, Roho msaidizi atakapokuja atashuhudia Kristo. Kwa hivyo lazima tuangalie kazi za huyu Roho Mtakatifu, tuangalie kazi za huyu Roho wa kweli ambaye ameitwa hapa msaidizi. Kwenye kitabu cha Luka ameitwa nguvu. Sikia, lazima ashuhudie, pia lazima ashuhudie Kristo. Angalia, tusome kitabu cha Yohana Injili 13, 16 mstari wake ni wa 13. Angalia, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hivyo kitu ya kwanza, huyu msaidizi Roho wa kweli atanena maneno ya Kristo. Maandiko yanasema atanena, ataongoza kwenye kweli yote, naye hatanena kwa shauri lake, lakini atakayoyasikia atayanena. Kwa hivyo anasikia kwa Kristo ndio aweze kuyanena, na mambo yote yajayo atawapasha habari zake. Verse 14 inasema yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatua katika yaliyo yangu na kuwapasha habari zangu. Atatwaa katika yaliyo yangu. Huyo Roho anatoa kwa maneno ya Kristo, anatoa maneno, yani ana copy paste kwa Kristo, alafu anakuja anapasha wanafunzi. Inamaanisha huyu Roho akuji kivyake, ametumwa na Kristo, na anapokuja, number 1, anamshuhudia Kristo. Number 2, anatoa maneno ya Kristo. Angalia, number 3, anamtukuza Kristo. Swali, kama kweli huyu ni Muhammad, Muhammad aliwahi kutukuza wapi Kristo? Angalia, Muhammad aliwahi kutukuza wapi Kristo? Hakuna. Acha nikuonyeshe, hakuna kwenye Qur'an. Acha tusome Qur'an kuonyesha ya kwamba Muhammad hajawahi mtukuza Kristo. Angalia Qur'an 5 aya yake ni ya 75. Muhammad anasema hivi. Angalia, anasema Masih bin Maryam si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, na mama yake ni mwanamke mkweli. Wote wawili walikuwa wakila chakula na wakienda choo. Kwa hivyo hapa kwenye Qur'an Muhammad anaambia Waislamu Nabii Isa si chochote, si chochote, si chochote ila ni mtume tu, na mitume wengine wamepita kabla yake. Kwa hivyo Muhammad alimdunisha Kristo, akasema si chochote. Lakini huyu Roho ambaye anakuja lazima amtukuze Kristo kama vile Yohana alivyomtukuza Kristo. Angalia, Yohana Yahaya alimtukuza Kristo, akasema maneno haya kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 3 mstari wake ni wa 13. Sikiliza, angalia, Yohana alimtukuza Kristo, naye Roho ambaye anakuja, msaidizi wa kweli, lazima amtukuze Kristo. Angalia, inasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia, akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, Kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo tupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Angalia, Yohana alimtukuza Kristo hata hakutaka mbatize Kristo, maana alikuwa hana mheshimu. Ina maana angeongea maneno kama ya Muhammad haya, ati si chochote. Alimtukuza Kristo na akaona ni mtu wa maana sana. Verse 11 inasema, Yohana anaendelea kusema verse 11, tunarudi nyuma. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Angalia vile anamtukuza Yesu, anasema yeye ana nguvu kuliko mimi. Angalia, anamtukuza kwa njia hiyo. Alafu anaendelea kusema, wala sistahili hata kuvichukua viato vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Alafu anaendelea kusema verse 12, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atasafisha sana uwanda wake na kukusanya na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Okay. Kumbe Yohana anapomtukuza Kristo anasema yeye hatastahili kushika viatu vyake. Angalia vile anamtukuza. Anasema yeye Kristo ambaye pepeto liko mikononi mwake. Anasema yeye Kristo akusanyaye ngano katika ghalani mwake, alafu makapi yatayateketeza. Kwa hivyo alimtukuza Kristo na akaelewa ya kwamba Kristo ndiye atakaye kuja kuhukumu ulimwengu, ndiye ambaye amekuja kukusanya ngano ghalani mwake. Yaani watu watakaokubali neno la kweli wanafananishwa na ngano iliyo safi, kisha makapi yatateketezwa. Waliokataa neno la kweli wanafananishwa na makapi. Kwa hivyo anasema huyo Kristo atawateketeza. Kwa hivyo alimuona Kristo kama is Lord, is Master. Angalia, akamtukuza. Angalia. Kwa hivyo Yohana anamtukuza, naye Roho ambaye anakuja lazima amtukuze Kristo na lazima achukue maneno ya Kristo awapashe wanafunzi. Swali, Muhammad amefanya hivyo? Kwa hivyo automatically huyu msaidizi, huyu Roho wa kweli sio Muhammad. Waislamu, muache kutuchezea na kugeuza maandiko kama maharagwe. Point number 2, angalia. Inasema naye atanishuhudia, naye atanishuhudia. Atanena kutoka kwa maneno yangu, naye atanishuhudia. Tunaona Muhammad hakuna mahali ameshuhudia Kristo, hakuna. Tuulize kwanza, Kristo wewe ulisemaje? Ulisemaje? Hili huyo Roho ambaye anakuja, huyo msaidizi ambaye anakuja, lazima aseme kama wewe, maana umetuambia lazima atwae katika maneno yako ili apashe wanafunzi. Sasa wewe ulisemaje? Tunachukua maneno yako alafu tunachukua Muhammad tuone kama yanafanana, tuone kama Muhammad amechukua maneno ya Kristo, tuone kama Muhammad anamshuhudia Kristo. Tukipata anamshuhudia, tukipata amechukua maneno ya Kristo, basi tujue ya kwamba huyu msaidizi ndiyo Muhammad. Lakini kama hajashuhudia, hajachukua maneno ya Kristo, basi Waislamu hapo hakuna samahani. Hapo hakuna samahani. Hapo nawaambia na ukweli, huyo sio Muhammad. Sikia, Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana 10:36. Yesu anasema mwenyewe, na haya maneno lazima atakaye kuja lazima hayanene, hawapashe wanafunzi. Sikia, inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kumbe maneno ya Kristo ambayo tunayachunguza, Yesu mwenyewe aliwahi kusema yeye ni mwana wa Mungu. Lakini alipokuwa anasema hivyo, Wayahudi wakasema amekufuru. Na Roho ambaye anakuja msaidizi lazima achukue maneno ya Kristo, akubaliane na Kristo kwanza, ili maneno yake apashe wanafunzi. Swali, Muhammad anakubaliana na hii maneno ya Yesu? Muhammad anaweza akashuhudia Yesu ni mwana wa Mungu? Of course not. Kwa nini? Maana yeye siye yule Roho ama msaidizi ambaye atakuja kusaidia wanafunzi wa Kristo. Angalia, tunasoma pia Yohana hiyo hiyo 9 mstari wake ni wa 35.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Kuna kipofu ambaye alikuwa anatolewa nje, naye alipoona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Yesu mwenyewe kwa maneno yake anamuuliza yule kipofu, wewe unamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Akauliza, ni nani huyo nipate kumwamini huyo huyo mwana wa Mungu? Angalia, Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye. Kwa hivyo kwa gospel ya Kristo, Injili, Yesu alisema he is the son, he is the son of God, na alikiri mwenyewe akasema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Kipofu akasema, ni nani nipate kumwamini? Yesu akareply akasema, unayesema naye ndiye. Kwa hivyo tukipata Qur'an aishuhudii maneno haya ya Kristo ambaye ameyatamka, Yohana 9:35, Yohana 10:36, tukipata Qur'an haishuhudii, tujue ya kwamba huyo sio msaidizi ambaye Kristo alikusudiwa, Roho wa kweli sio yeye. Angalia Qur'an 6 yake ya 101, tunaangalia ndani, sikia inasema, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi bila ya ruwaza. Itakuwaje awe na mwana naye hakuwa na mke? Kwa hivyo Muhammad anasema muumbaji wa mbingu na ardhi ana mwana. Yesu mwenyewe amejishuhudia ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Muhammad anasema Yesu si mwana wa Mungu. Angalia, pia anasema inawezekanaje Mungu hawe na mwana? Kwa hivyo huyu ashuhudie habari za Yesu wala aneni maneno ya Kristo, hapana. Kwa hivyo huyu hawezi kuwa yule Roho. Lazima tuangalie characteristics za yule Roho. Yesu amesema atamshuhudia, atamtukuza na atanena maneno, na atanena maneno yaliyo yangu, yaani atatwaa katika maneno yangu, hatawapasha habari zake. Kwa hivyo hili andiko haimlengi kabisa Nabii Muhammad. Waislamu, muache kutudanganya, muache kutudanganya, muache kutudanganya, muache kutudanganya kabisa. Angalia, turudie tusome kitabu cha Yohana Injili 14 mstari wake ni wa 16. Hapa Muhammad akanyagi, inaendelea kusema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Namba 2, huyu msaidizi anakaa nasi hata milele. Swali, tunakaa na Muhammad? Muhammad anatusaidia kivipi? Tunakaa na yeye? Kwa hivyo tunafaa tukae na huyo msaidizi hata milele, hata milele. Saa hii Muhammad tunapoongea, Muhammad mwenyewe ako wapi? Amekufa. Muhammad yuko futi 6 chini sasa hivi, anangojea sauti ya Kristo afufuliwe. Angalia. Kwa hivyo huyu anaitwa Roho wa kweli ambaye atakaa na wanafunzi. Kristo anasema sitawaacha nyinyi yatima. Na unaposoma mstari wake na 23, Yuda asiye Iskarioti akasema, Bwana, mbona wataka kujifunua kwetu? Kwa hivyo Yuda alielewa ni Kristo anakuja kwa njia ya Roho wake. Angalia, si ya kwamba ni Muhammad anakuja. Huyu mwanafunzi wa Yesu akajua ya kwamba ni Kristo anarudi in form of his spirit. Angalia, leo Waislamu wanatuambia hapana, ni Muhammad. Muhammad wapi? Na hiyo siku ilipofika nini ilitendeka? Tunaposoma Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa kwanza, inasema hata ilipofika siku ya Pentekoste walikuweko wote mahali pamoja, ghafla katokea uvumi kutoka mbinguni. Angalia, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hivyo huyu Roho aliwajalizia siku ya Pentekoste. Ndio naona Yesu alisema kwenye kitabu cha Luka ambayo tumekisoma, akasema ya kwamba ngojeeni mjini mkae Yerusalemu. Kwa hivyo huyo msaidizi alifika siku ambayo inaitwa siku ya Pentekoste na akawajaza wanafunzi. Wanafunzi wakajazika kupitia huyo msaidizi.
Roho Mtakatifu akaingia ndani yao. Angalia. Na alipoingia Yesu anaposema anapoingia, anakaa nao hata milele. Hata milele anakaa nao. Kwa hivyo huyu ni Roho Mtakatifu wala sio Muhammad. Tuendelee kuwasikiliza.
Kwa leo kwa mukhtasari nataka nimalizie Efeso 1:13. Bwana Yesu anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, na kugongwa muhuri. Muhuri ndio ile ahadi aliyotupa Yesu, wa yule Roho wa ahadi, sio Roho Mtakatifu, sio Roho wa kweli, kwa sababu manabii yote ni roho. Sasa hii roho ya ahadi aliahidiwa na Bwana Yesu, Roho wa kweli aliye mtakatifu. Waefeso anasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Yaani urithi wa duniani katika zama za mwisho ni arabuni, na huyo mtume atatokea Arabuni.
Angalia, nilikwambia watatoa maandiko yote. Tumefika kwenye kitabu cha Waefeso. Najua tunaendaenda hivyo, tutafika mpaka kitabu cha Ufunuo, utasikia maajabu. Tulianzia Kumbukumbu la Torati, saa hii tumefika Waefeso. Ametoa Efeso 1:13. Andiko hili likasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Sasa Waislamu wanajificha kwenye hili andiko, wanasema ndiye aliye Arabuni, ndiye aliye Arabuni. Wanasema huyu ni Muhammad aliyetokea katika nchi ya Arabuni. Lakini kwenye hili andiko mimi nilifundishwa shule, nchi ama unapoandika jina la nchi lazima ianze na capital letter. Kwa mfano, unapoandika Tanzania, huwezi andika small t, unaanza na capital T, Tanzania. Unapokuja Kenya, huandiki small k, unaanza na capital K. Sasa kwenye hili andiko ninapoliangalia na kuwa na maswali mengi, imeanza na small a, Arabuni, Arabuni. Hebu acha tuisome hii andiko kwa Kiingereza alafu tuone kama tutapata the nation of Arab. Tukipata hapo tujue basi Waislamu wanaongea kweli. Angalia Ephesians 1:13 to verse 14 inasema, and you also become God's people when you heard the true message, the good news that brought you salvation. You believed in Christ and God put his stamp of ownership on you by giving you the Holy Spirit he had promised. The Spirit is the guarantee that we shall receive what God has promised his people. And this assures us that God will give completely freedom to those who are his. Let us praise his glory. The Spirit is the guarantee that we shall receive what God has promised his people. And this assures us that God will give completely freedom to those who are his. Let us praise his glory. Nimejaribu kusoma ile andiko na kulirudia, sijaona the nation of Arab. Labda tusome version nyingine, ama Waislamu watusomee version nyingine. Mtusomee NIV, mtusomee Good News, mtusomee King James, mtusomee Amplified Bible. Kwenye hili andiko tu ikitaja pale the nation of Arab, itaje Arab. Hata wewe msikilizaji nakupa homework. Tafuta Biblia zote, King James Version, Good News, tafuta Biblia ya NIV, Amplified Bible, usome ili andiko wa Efeso 1 mstari wake ni wa 13. Ulisome tu vizuri, alafu ukuje na majibu uniambie kama umepata nchi ya Arabuni ambayo Waislamu wanadai kuwa Arabuni hiyo basi ndiyo utabiri ambao nabii anafaa tokea hapo kwenye nchi ya Arabuni. Uongo! Utaipata. Utasoma, utasoma, labda muandike Biblia yenu. Angalia. Sasa tuende katika maelezo ya Biblia. Tuulize maana ya Arabuni. Arabuni ambayo inaanza na small letter inamaanisha nini? Angalia Biblia yako, inamaanisha nini? Inamaanisha amana. Amana. Arabuni inamaanisha amana. Kwa hivyo kuna Arabuni amana na kuna Arabuni nchi. Kwa hivyo Arabuni ya small letter ni amana. Arabuni ya capital letter ni nchi.
Sasa hapa ni Arabuni ya small letter. Ndio naona kwenye Biblia ya Kizungu imesema guarantee, guarantee, guarantee. Inasema the Spirit is the guarantee that we shall receive what God has promised his people. Guarantee, amana. Hiyo nafikiri imeshaeleweka. Hapa hakuna nchi ya Warabuni, hakuna nchi ya Arabuni hapa. Hakuna nchi ya Warabuni. Na Mungu awabariki sana tunapoendelea na presentation yetu. Usisahau kuna kili pamoja na kuweza kufungua Biblia pamoja na Quran tunaposoma fundisho hili, maana ni fundisho ambalo litawachanganya wengi. Wengi wamesilimishwa kwa maandiko haya, wengi. Kwa hivyo mpendwa, chukua tahadhari. Hakikisha ya kwamba unafungua Biblia yako vizuri na Quran uweze kuelewa. Na Mungu awabariki sana. Hebu tusikilize mwingine pia anasema nini.
Kwa sababu mimi kwa ufundi wa kuutambua Biblia, hakuna sehemu yoyote, andiko lolote lenye mashiko, lenye maana kwamba manabii walikuwa Wakristo. Kitu kama hicho kwenye Biblia hakuna.
Huyu naye anasema hajawahi sikia ama hakuna nabii ambaye ni Mkristo. Sasa wacha nikupe habari Bwana Kisede. Kisede. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa kwanza. Wake ni wa kwanza inasema hivi. Nataka nikuonyeshe leo ya kwamba manabii wote walikuwa ni Wakristo. Hakuna nabii Muislamu. Kwenye Biblia hakuna, hakuna kabisa. Kwenye Injili, kwenye Torati hakuna. Nabii Muislamu hakuna. Sasa huyu Muhammad amekuja juzi akaandika Qur'an, ndio mnamwamini akiwaambia nabii walikuwa Waislamu. Hii Qur'an ya juzi si mtutolee kwa Injili ya Yesu tuamini, mtutolee kwa Torati ya Musa tuamini. Musa aseme ndani ya Torati yake, mimi Nabii Musa ni Muislamu. Yesu aseme kwenye Injili yake, mimi Yesu ni Muislamu. Lakini si Qur'an. Hii Qur'an haitoshi mboga. Hii ni kitabu ya juzi, kimekuja nyuma. Angalia. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa kwanza inasema, kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha kiroho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha kiroho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuatwa, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hivyo Kristo ndio desire of ages, yeye ndio tumaini la vizazi. Baada ya Adamu kutenda dhambi na mama yetu Hawa, yeye amekuwa akiongoza watu. Yeye ndiye aliyekuwa mwamba wa roho akiongoza wana wa Israeli. Sikia, inamaanisha manabii walitoa instruction kwa Yesu, walikuwa wakimsikiliza, walikuwa wakimfuata. Angalia, ndio naona Ibrahimu anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana Injili 8 mstari wake ni wa 54. Wacha tuisome. Anasema hivi, manabii walikuwa wanaongea na Kristo Bwana. Angalia, Yesu anawaambia aje, sikia, anawaambia Wayahudi. 56 inasema, 56 inasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nao umemuona Ibrahimu? Kwa hivyo katika unabii wa Ibrahimu, na tunataka huyo Ibrahimu wenu huyo wa Biblia, wa Qur'ani huyo, naweza tukapata habari ambazo ziko kwenye Biblia kama hizi. Huyo Ibrahimu wa Biblia amewahi nena habari za Kristo? Maana kwenye Biblia Yesu anasema, ama huyo Isa wenu wa Qur'an aseme Ibrahimu alishangilia atakavyoiona siku yangu. Si mnaamini Yesu alikuja duniani? Ni nabii mgani aliwahi mtabiri Yesu kwenye Qur'an? Ni nabii mgani aliwahi mtabiri Yesu kwenye Qur'an? Ni nabii mgani ya kwamba Yesu Isa bin Mariam atakuja azaliwe na Mariam? Ni nabii yupi? Ni nabii yupi aliyekuja akatabiri? Mimi naweza nikakutolea kwa Biblia peke yake. Isaya ametabiri, Musa ametabiri, Daudi ametabiri, manabii wametabiri. Angalia, Yesu anakuja na confirm, anasema Ibrahimu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, siku yangu, naye akashangilia moyoni, akafurahi. Kwa hivyo manabii walielewa ya kwamba kuna Kristo atabaye atakuja hazaliwe, na walikuwa wakiongea na yeye, mnenaji mkuu.
Maana alikuwa kuwaongoza kama mwamba wa roho. Sasa mtu ambaye alikuwa anaongozwa na Kristo, Kristo anasemaje? Ama wale wanaoongozwa na Kristo wanaitwa nani? Kwenye kitabu cha Marko 9 mstari wake ni 41 inasema, kwa kuwa yoyote atakayewanyosha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, amini nawaambieni hatakosa thawabu yake. Kwa hivyo Kristo anasema kuna watu wake, kwa kuwa nyinyi, kwa kuwa yeyote atakayewanyeshwa nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Kwa hivyo wale wanaomfuata Kristo wanaitwa watu wake. Tunaona Kristo aliongoza mababa zetu, manabii. Maandiko yanasema watu hawa ambao wamefuatwa Kristo, wamemfuata, wameongozwa na Kristo. Kristo anasema wanaitwa wa Kristo kama hawa, kwa sababu nyinyi ni watu wa Kristo. Kwa hivyo wanaitwa wa Kristo maana wanamfuata Kristo, wanatoa instruction kwa yeye, wananena maneno yake, wanafundisha kuhusiana na habari zake, wanaitwa wa Kristo maana wanamfuata. Ndio unaona hata kwenye Qur'an, unajua hata nashangaa na Waislamu wanaposema ati Ukristo sijui imeanzishwa na Paulo. Wewe someni hata Qur'an yenu, sikia kwenye Qur'an ya Barwan 5:46 inasema watu wa Injili, yani wafuasi wa Yesu, wanaitwa Wakristo. Wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Angalia, tunapo pia soma kitabu cha Noble Quran, tusome kitabu cha Noble Quran, tusome Noble Quran 4 verse 47. Nasema, oh you have been given the scriptures, Jewish and Christian. Kwa hivyo inasema kuna watu walipewa maandiko, inasema ni Wayahudi na Wakristo. Angalia. Kwa hivyo kuna watu walipewa maandiko, enyi watu wa kitabu, Wayahudi na Wakristo. Waislamu wako wapi hapo? Wakristo. Na tunaona Wakristo ni wafuasi wa Yesu. Wafuasi wa Yesu. Angalia. Kwa hivyo wafuasi wa Yesu wanaomfuata Kristo, anaowaongoza, Kristo anaowaongoza wanaitwa Wakristo, wafuasi wake. Kwenye kitabu cha Wagalatia, angalia 3 mstari wake ni wa 29 inasema, na kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi hii. Angalia, na warithi sawasawa. Hii inamaanisha Ibrahimu alikuwa Mkristo, sio Muislamu. Sasa Muislamu anawezaje akarithi ahadi za Ibrahimu? Ama Mkristo anawezaje akarithi ahadi za Muislamu? Kama mnasema Ibrahimu alikuwa Muislamu, Mkristo anaweza rithi hadi aje ahadi za Muislamu ambaye ni Musa mnayekusudia? Si unaona hiyo aingia akilini? Wewe mtoto wako ndiye anafaa kurithi mali zako ama ni mtoto wa nje? Nauliza swali. Wewe uko na mali zako, mtoto wa nje ndiye anafaa kurithi ama mtoto wako? Kwa hivyo kwenye Biblia angalia, inasema nanyi na kama nyinyi ni Wakristo, if you are the Christian, kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Uzao wa Ibrahimu, the sons of Abraham, uzao wa Ibrahimu, na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hivyo inamaanisha sisi tunarithi ahadi za baba yetu, maana baba yetu ni Mkristo, alimfuata Kristo, alimsikia Kristo. Kwa hivyo na sisi tunapomfuata huyo baba wetu ambaye ndio the father of faith, baba wa imani, tunarithi ahadi za Ibrahimu. Na imesema kama nyinyi ni Waislamu basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Haijasema hivyo. Imesema kama nyinyi ni Wakristo mmerithi ahadi za Ibrahimu. Kwa hivyo Wakristo wanarithi ahadi za Ibrahimu. Inamaanisha Ibrahimu alikuwa Mkristo, sio Muislamu. Sio Muislamu kabisa. Hebu tuendelee kumsikiliza huyu Kisede anasemaje. Waislamu maandiko haya yamewapiga chenga. Hebu tuendelee kuwasikiliza.
Maanake aliyewaanzishia Ukristo ikaingia kwenye mioyo yao ni Paulo. Si nabii yeyote, ikiwa na maana kwamba Ukristo umeanzishwa na Paulo. Ukristo ni dini mpya iliyoanza wakati wa Paulo mwaka wa 43 kwenda 46 ndio Ukristo unaanza, na mwanzilishi Aliyeanzisha itikadi ya Ukristo duniani ni Paulo, sio Yesu. Yesu alienda bila kuacha Ukristo.
Angalia, hiyo kwanza ni uongo Bwana Kisede. Naomba usome Biblia na usikuwe na upendeleo. Soma tu vizuri Biblia, usikuwe na upendeleo. Paulo hakukuwa Mkristo. Angalia, alikuwa anaitwa Sauli, na alipokuwa anaitwa Sauli hakukuwa Mkristo. Wakati anapoitwa Paulo sasa ndiye ameconvert, amekuwa Mkristo. Inamaanisha Kristo, inamaanisha Paulo alipata Ukristo, ndiye akaconvert akaingia kwa Ukristo. Akabadilisha jina from Saul to Paul. Saul alipokuwa anaitwa Sauli alikuwa kwa dhehebu gani? Wagalatia 1 mstari wake ni wa 13 inasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Kwa hivyo Saul alisema habari zake hapa, anasema nilikuwa katika dini ya Kiyahudi, na nilipokuwa katika dini ya Kiyahudi nililiudhi kanisa la Mungu nikaliharibu kupita kiasi. Kwa hivyo anapoitwa Saul alikuwa kwa dini ya Kiyahudi, anapoitwa Paul ameconvert, ameingia kwa Ukristo. Inamaanisha alipata Ukristo. Angalia, ndio tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa kwanza, tunaona Yesu anamtokea Paulo, anamwambia wewe, mbona waniudhi wewe? Mbona unaniudhi? Angalia, Paulo akashangaa akasema ni nani? Maana alikuwa anaenda kuangamiza Wakristo Dameski. Alikuwa anaenda, alikuwa amepokea barua ya kwenda kuangamiza. Kristo akamtokelezea. Baadaye akamwambia, sasa wewe nitakufanya kuwa mtumishi wangu. Angalia, uanze kufanya kazi nitakayokuagiza. Tunaposoma mstari wake na 11, Kristo alipomchagua aliweza kufanya kazi za ajabu. Kristo akamwambia Anania ambaye alikuwa ni elder wa kanisa kipindi kile, akamwambia enda utapata jamaa fulani, nao umsaidie, maana ni chombo changu kitakatifu. Angalia, naye ni chombo changu kitakatifu. Mungu akamfungua macho Saul. Alipoenda kwa Anania akabatizwa huko na akaweza kuwa Mkristo, yani akaingia kwenye Ukristo. Alafu inasema hivi, Matendo ya Mitume 19 mstari wake ni wa 11, anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake Paulo, magonjwa yao yakaondokea na pepo wachafu wakawatoka. Angalia, kwa hivyo Mungu alitenda kazi za ajabu anapoitwa Paulo, lakini anapoitwa Sauli, maandiko yanasema alikuwa kwenye dini ya Kiyahudi na Mungu hakutenda kazi za ajabu. Lakini anapoitwa Saul, angalia, baada ya kuingia kwa Ukristo, inamaanisha alipata Wakristo kama kina Anania. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiendeleza Ukristo ulimwenguni, walikuwa wakiendeleza hiyo kazi. Kwa hivyo usiseme ya kwamba ni Paulo ameanzisha, hapana. Unamwekelea Paulo bure tu. Angalia, Paulo aliconvert into Christianity, na alipo convert akahubiri huo Ukristo na Mungu akafanya kazi za ajabu. Angalia, kama utasema kweli Paulo alikuwa Mkristo, utuambie hii Wagalatia 1 mstari wake ni wa 13, tuipeleke wapi? Tuipeleke wapi? Tuipeleke wapi? Swali, amesema alikuwa katika dini ya Kiyahudi. Angalia, anapotenda kazi za Mungu na miujiza mpaka anapokufa, alikufa akiwa kwa dini ya Kiyahudi. Na anapoitwa na Kristo kwenye Matendo ya Mitume, nauliza swali, je, kulikuweko na Wakristo? Ndiyo, Kristo alikuwa ameannounce kitambo kwenye Marko 9 mstari wake 41, nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni watu wangu wa Kristo, my followers. Naye Qur'ani ikasema wafuasi wa Kristo, yani wafuasi wa Yesu, yani wa Kristo, watu wa Injili, na sisi tuwaamurisha watu wa Injili, yani wa Kristo. Angalia kwenye kitabu cha Matendo, baada ya Paulo kuweza kuingia kwenye Ukristo na akafanya kazi za ajabu, aliendelea kuhubiri akisema hivi, 26 28, 26 26 28, kitabu cha Matendo ya Mitume nasema hivi, Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Angalia, Paulo akasema, ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaosikia leo wawe kama mimi, wawe kama mimi, isipokuwa kwa vifungo hivi. Kwa hivyo Paulo anasema wawe kama mimi, wawe kama mimi. Paulo alitoka kwa dini ya Kiyahudi akaconvert into Christianity, akaanza kuhubiri. Swali, huyo Hanania ambaye Mungu alimwambia nenda ukamchukue Sauli ukamwambie na ukamfundishe, je, alikuwa ni wa dhehebu gani? Mtuambie nyinyi Waislamu mnaosema ya kwamba Paulo ndiye mwanzilishi wa Ukristo. Hapana. Anania alikuwa Mkristo safi, elder wa kanisa, my friend. Alikuwa, kwa hivyo Ukristo ulikuwa. Paulo akachukuliwa, akafundishwa, kisha akaanza kutenda kazi za ajabu. Ndio naona anapoenda kuhubiri huyu jamaa, na hakukuwa peke yake. Angalia, huyu jamaa akamwambia, je, wewe unataka kunifanya mimi kuwa Mkristo? Akasema sio wewe tu, pamoja na hii taifa yote wanafaa waamini ya kwamba Ukristo ndiyo njia ya kweli na uzima. Wanafaa watoke kwa hiyo madhehebu yao. Na anasema kama mimi nilivyofanya, kama mimi. Anasema wawe kama mimi. Kwa hivyo lazima utoke kwa Uislamu, ukuwe kama Paulo, uingie kwa Ukristo. Lazima utoke kwa atheist, lazima utoke kwa madhehebu ambayo haieleweki, haina evidence, kuingia kwa dhehebu ambayo, uingie kwa imani ambayo ni ya Kristo, huitwa Mkristo. Nafikiri hilo umeelewa. Hebu tuendelee kusikiliza huyu Kisede anasema nini. Najua wao jamaa wanakoroga maandiko kama kitheri.
Musa. Okay. Anayetaka kumwamini Yesu kwanza amuamini Musa. Kwa sababu gani? Musa alizungumza habari za Yesu.
Okay.
Ukiteremka chini anasema hivi, msipoamini habari zake, msipomwamini huyo Musa, bimaana wewe kuniamini ni bure.
Okay.
Ikiwa na maana kwamba ukitaka kuwa mtu wa Yesu, muamini Yesu kisawasawa, kwanza muamini Musa.
Okay.
Wakristo hawamwamini Musa, wanampinga kabisa, na wanajua kama ule alikuwa ni nabii, lakini hawamwamini Musa. Wakristo wote wanampinga Musa, hawamwamini, lakini wanakwambia wanamwamini Yesu.
Pia anasema hakuna Mkristo duniani ambaye anaamini Musa. Sisi tunamwamini Musa kama nabii, my friend. Mbona unatusingizia uongo? Hakuna Mkristo duniani amewahi pinga Nabii Musa akasema yeye sio nabii. Hakuna. Tupate Mkristo mmoja, tutolee Mkristo mmoja katika nchi ya Tanzania. Ni nani anayepinga ya kwamba Musa ama asiyeamini Musa awe nchi gani Mkristo? Tutolee hata mmoja. Wakristo wanaambiwa kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili, wanaambiwa hivi katika 20:20, Mungu anawaambia hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hivyo hatuwezi kukosa kumwamini Musa. Musa alikuwa nabii wa Mungu, amenena habari za Yesu. Hatuwezi tukakosa kumwamini Isaya, amenena habari za Yesu. Hatuwezi tukakosa kumwamini Ezekieli, amenena habari za ajabu. Hatuwezi. Tunaamini manabii wa Mungu. Sasa nyinyi ndio mnapinga manabii wa Mungu, lakini sisi hatupingi kabisa. Sisi tunawaamini, tunawaamini, isipokuwa nabii wa uongo Muhammad, huyo pekee ndio hatumwamini, maana huyo ndio nabii wa uongo pamoja na Haori na wengineo kama Kinang'ang'a na Ezekieli. Hao ni manabii wa uongo, maana wanafanya vitu ambavyo haviko kwa Biblia. Biblia inatupa ruhusa ya kuwakataa. Angalia. Kwa hivyo hebu tuendelee kumsikiliza.